Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi bora cha wiki cha mchezo wa fainali mkondo wa kwanza ambacho kimeweza kutangazwa na CAF, ambapo kikosi hiki kwa mujibu wa kikosi hiki ni ile orodha ya wachezaji ambao wameweza kuperform katika mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tumeweza kushuhudia mchezo huu ulikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ambapo Yanga waliweza kupoteza kwa bao 2-1. Kwa hiyo wachezaji ambao walipata nafasi ya kucheza ndio wanaoenda kuunda kikosi bora cha wiki cha wachezaji 11 mzunguko wa kwanza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Yanga itakwenda kupindua meza kule nchini Algeria na kupata ushindi, hebu bonyeza like katika video hii. Sasa ngoja tukaangalia kikosi bora cha wiki hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi hiki bora ni golikipa Oussama Benbot. Oussama Benbot ni golikipa USM Alger, ambapo golikipa huyu aliweza kufanya saves nyingi za maana ndani ya boksi, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa bora sana licha ya kuruhusu goli moja la Mayele, lakini golikipa huyu ameweza kutoka na wastani wa 7.0 kati ya 10 na ameweza kuchaguliwa kuwa golikipa bora wa mchezo wa mkondo wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 amechaguliwa Saadi Redouan. Saadi Redouan ni fullback ambaye alikuwa katika ubora mkubwa sana wakati USM Alger wakicheza dhidi ya Yanga, na fullback huyu ameingia kwa wastani wa 7.0 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini fullback namba 3 amechaguliwa Haitham Lousfi. Haitham Lousfi ni fullback ambaye alikuwa katika ubora mkubwa sana wa kuanzisha mashambulizi kwa ubavu wa kushoto wa USM Alger. Fullback huyu ameingia kwa wastani wa 7.1 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini center back namba 4 amechaguliwa Ibrahim Abdullah Bacca, center back ambaye alifanya clearance nyingi, anaweza kuokoa zaidi ya clearance 5, aliweza kupiga tackling, ambapo Ibrahim Abdullah Bacca ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 6.9 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini eneo la center back namba 5 amechaguliwa Adem Alileti. Adem Alileti alikuwa katika ubora sana wa kufanya clearance, aliokoa michomo 12 ya hatari ambapo alienda kuclear. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine beki huyu ameweza kuingia kwa wastani wa 7.7 katika eneo la beki namba 5. Lakini kiungo namba 6 amechaguliwa Islam Merili. Islam Merili alifunga goli moja katika magoli mawili ambayo USM Alger waliifunga Yanga, na ilikuwa ni bao la pili. Na kwa upande mwingine kiungo huyu ameweza kuingia kwa wastani wa 7.8 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Lakini kwa upande wa namba 8 ameweza kuchaguliwa mchezaji Mudathir Yahya Abbas, ambapo Mudathir Yahya Abbas alikuwa katika ubora mkubwa sana wa kuanzisha mashambulizi wakati Yanga ikicheza dhidi ya USM Alger, na ndiye aliyepeleka pasi ya bao kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo mchezaji Mudathir Yahya ndiye mchezaji ambaye alikuwa katika ubora katika kikosi cha Yanga, ameingia kwa wastani wa 7.3 katika kikosi bora cha wiki kati ya 10. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji kwa upande wa namba 7, nambari 7 amechaguliwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalidi Beslu. Khalid Beslu ni kiungo wa kikosi cha timu ya soka ya USM Alger na alitengeneza nafasi ya bao la pili la USM Alger. Kwa hiyo kiungo huyu ameingia kwa wastani wa 7.4 kati ya 10 katika kikosi bora cha wiki. Na katika eneo la nambari 11 basi ameweza kuchaguliwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Benzanza. Ibrahim Benzanza ndiye kiungo ambaye alipiga cross ya goli la kwanza na kuifanya Yanga kupoteza kwa bao 1-0 mpaka half time. Na kiungo huyo Ibrahim Benzanza ameweza kuingia kwa wastani wa 7.8 kati ya 10 kwa kutoa assist ya goli la kwanza la USM Alger. Lakini katika eneo la namba 10 amechaguliwa mchezaji Aymen Mayhus. Aymen Mayhus ni mchezaji ambaye alikuwa katika ubora wa hali ya juu. Mchezaji huyu alifunga goli la kwanza, alivaa jezi nambari 18. Alikuwa katika ubora wa hali ya juu kuisumbua safu ya ulinzi ya Yanga Sports Club. Mchezaji huyu Aymen Mayhus ameingia katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.9 kati ya 10. Lakini mshambuliaji nambari 9 amechaguliwa Fiston Kalala Mayele kutokana na goli lake ambalo aliweza kulifunga, basi likamfanya mchezaji huyu kuweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha wiki kwa wastani wa 7.0. Hicho ndicho kikosi bora cha wiki ambapo Yanga imeingiza wachezaji watatu, yani Fiston Mayele, Mudathiri na Ibrahim Abdullah Bacca, huku USM Alger wakiingiza wachezaji 8. Kwa hiyo tunaona USM Alger wameweza kutawala katika orodha ya wachezaji bora kikosi cha wiki hatua ya fainali mzunguko wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika.